Mohamed Hussein amezungumza kwa niaba ya wachezaji wengine na akasema kwamba mashindano ya CHAN mbali na vyote pia yanatumika kama sehemu ya mawakala.
Ni platform
It's a platform kwa mawakala au timu kwenda kuangalia vipaji, kuangalia wachezaji ambao wanaweza wakawafanya kuboresha vikosi vyao.
which is real.
Which is very true, asilimia nyingi sana. Nimependa comment ya Ally Kamwe, anasema mawakala tupo, tutakuangalia usijali. Unajua Ally Kamwe amekaa kiuchokozi uchokozi tu. Winga niki comment hapo kuhusiana na Mohamed Hussein kumalizana na Simba au la.
Ah, Ali. Yeah.
Mimi nadhani moja kati ya wachezaji ambao Simba wanatakiwa wampe kipaumbele, wafanye kama kuna vitu walikuwa wanasubiri subiri, waachane navyo, wamzingatie Mohamed Hussein. Naamini ni kumbakiza, kwa sababu unaambiwa moja kati ya usajili wako bora ni kubakiza moja ya mchezaji wako tumaini tegemeo kwenye timu yako.
Muhimu.
Mohamed Hussein unamuona kwenye kikosi cha Simba week in week out. Msimu uliopita yeye ni moja kati ya wachezaji ambao walicheza mechi nyingi za msimu mzima. Kwa hiyo anakupatia vitu vingi ikiwemo upatikanaji wake. Lakini kubwa zaidi, huyu ni mchezaji ambaye ana quality kubwa na ni mzawa. Hakupi zile gharama ambazo utaenda kulipia wageni na vitu kama hivyo. Na wageni kadhaa wamekuja Tanzania wameshindwa kumtoa Mohamed Hussein kwenye ile nafasi yake. Sio kwamba eti walikuwa hawana quality, ila Mohamed Hussein alichukulia kama changamoto na kuji-improve zaidi, ndio unamuona yuko pale. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya. Mimi nadhani Simba watakuwa wanafahamu wanachokifanya, lakini mimi naamini moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana, unajua mpira wa miguu hauchezwi chumbani. Mpira wa miguu unachezwa hadharani.
Yes.
Yaani Zimbwe anakuhakikishia upatikanaji kwa 80% mpaka 90 ya msimu mzima, na anakupa energy ile ile. Hawezi kucheza kwa 100% mechi zote, lakini ni moja kati ya usajili mzuri sana. Na Simba wakifanya uzembe wanaweza wakajikuta wamempoteza. Yaani unaona hizi comments sijui za kina Ally Kamwe na nini, huenda wanafahamu uwezekano ni mdogo kutokana na kwamba mchezaji kama yule anapokuwa amecheza timu kama Simba kwa muda mrefu, lazima ataipa kipaumbele timu yake. Lakini ile kuonesha kwamba ataipa kipaumbele timu yake isichukuliwe poa. Yaani ndio timu ione kwamba huyu atasajili tu. Wafanye wanavyoweza. Meneja wa mchezaji anasema kwamba mawasiliano ni kama yamegota, yamefikia stage yamesimama.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani Simba wanatakiwa wafanye vitu vyote wanavyofanya, lakini wanatakiwa wamboreshe nyota huyu.
Wambakishe.
Anastahili sana kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba na atawaofa vitu vingi sana. Hata wakiamua kuleta mchezaji wa kigeni au mwingine kama backup, lakini yeye awe priority kubwa.
Okay.